Hapa mambo yanazidi kusonga mbele zaidi. Wazazi waliopata watoto wao walifurahi, waliokosa basi ilikuwa ni msiba, kilio, hakuna namna, watu wanalia tu.
희망은 사악한 것이다.
Mama
희망은 사악한 것이기
alilia sana, ndo mtoto wake amekufa hivyo, hamna namna, kurudi hawezi kurudi tena.
때문에. 니체.
군 그동안 어떤 일이 있었?
Sasa walikuwa wanajaribu kumhoji maswali juu, labda ilikuwaje kule, mlikuwa mnaishije kule? Jio anasema
아줌마가
kulikuwa kuna mwanamke, yule mwanamke
동생들,
alikuwa akitupiga sana kwa mshipi fulani, alikuwa anatuchapa na bakora.
다른 동생들도
So mimi tu na wengine mara kwa mara, yani kila mara ilikuwa tunapigwa, mateso, anatufunga kamba na vitu vingine. Basi wakaelezea mambo mengi sana ambayo walikuwa wakifanyiwa kule. Okay. Baada hapo
야,
mkuu wa kitengo alimwomba ruksa, akamwambia Jinwo, labda nikuombe msaada fulani,
먼저 간 아이들, 가족들 곁에
tuwafanye wazazi hawa waliofiwa na watoto wao waweze kufanya mazishi ya watoto wao. Hebu kumbuka sura za watoto ambao walikufa wakati ukiwaona. Yaani yeye ndo alisalimika wenzake waliotekwa naye kipindi hicho wengi walikufa. Taja sura ya mtoto ya Hanje, jinsi alivyokuwa uso wake na nini, anawataja sura zao.
얼굴이 정말
Yuko artisti pale anachora.
반달로 변해요.
Kwa kadiri anavyochora,
누가 만지면 굉장히 화를 많이 냈어요.
자기 물건 만지는 걸 싫어했고.
anachora basi zile picha zinakuwa zinatengenezwa, wazazi wanatumiwa,
엄마가
wanaenda kufanya mazishi.
잃어버리면 안 되니까.
Basi ikawa hivyo, wazazi walifanya na watoto, basi ilibidi wafanye mazishi hivyo.
할 얘기가 있어요. 중요한 얘기니까 꼭 보낸 주소로.
Yes, mambo yalikwenda fresh kabisa, walilia waliolia, waliocheka wakacheka. Baada ile tukio kuisha, binti anamuita Hasoni au Hason alipata ujumbe ambao ulimwalika mahali ni muhimu sana afate address aweze kufika.
얘기가 있어요.
Basi binti alikuja, Bibi Sono au Hasono. Hakujua aliyemwalika hapa nani, lakini surprise alishangaa kumwona ni Jang Yuki, ni Kim Yanjan. Nini tena?
쉬는 날이잖아요.
Anasema leo yuko off kikazi.
해준 거예요?
Umesahau kwamba tulikubaliana tutakuwa tukimpa company mtoto Abuli mtoto wa kapteni wao. Wow. Basi alimwalika huku wamtoe mtoto out. Akamtoa mtoto kula nini katika hali ya kumfurahisha tu. Mtoto alifioga na mamake muda. Ni mtoto manager Kang, mkuu wa captain wa kitengo chao, wa kikundi chao. Basi mtoto alicheza akafurahi sana.
자, 밀어간다. 아, 밀어줄게. 자, 재밌어. 더, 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 더.
Ilipofika majira ya usiku, walirejea nyumbani. Mtoto alikuwa amechoka sana kwa ajili ya michezo ya mchana kutwa. Wanamkea sana mtoto kwa sababu mama yake alikufa.
선호,
Sasa walikwenda kukutana na Kang na alikuwa akitupia pombe. Piga pombe nini siku ya mapumziko leo, fanya kazi kubwa hapo nyuma mfululizo.
제가 말씀드리겠습니다.
리퍼 얘긴가?
Anasema nataka niwaambie kitu kuhusu Ripa. Kang ana uchungu bado. Mke wake aliuawa na mtu wanamuita Ripa ambaye mpaka sasa hivi hawajamkamata. Alitoa picha ya pete ya Ereni. Anakumbuka vizuri kwamba Ereni alimpatia mke wake kama zawadi siku ya anniversary yao.
Ni siku kukumbuka ndoa yao. Lakini hiyo siku ya anniversary alipompatia mke wake hii Eren, baada ya kifo cha mke wake hii Eren alikuja kuikuta kwenye mwili wa marehemu mmoja ambaye ilisadikika pia aliuawa na Reaper.
그래서
Anasema kile anapoicheki nashindwa kusahau.
예전에 내가 결혼기념일 선물로 사준 거더라고.
Anasema ilikuwa ni zawadi ya sikukuu yetu ya ndoa.
근데 왜 여태 말하지 않으신 겁니까?
Kwa sawa, lakini kwa nini natukumbusha haya tena?
왜 나한테 얘기하지 않았나?
Nataka ninyi mniambie kwamba
이건 내가 해결해야 할 문제야.
hili ni jambo ambalo mimi lazima nilihendo.
멈춰.
팀장님.
Singependa mnizuie na singependa niingize timu kwenye matatizo.
말인 내 둘이 여기
Kwa hivyo ninyi ni watu wa karibu ambao nimekuwa na nyie.
일 수도 있어.
Kumbuka awali alishaambiwa ajiuzuru, lakini hayuko tayari kuacha kazi kwanza mpaka mmalize adui yake. Ese. Basi hata hivyo mpaka hata baadaye jamaa alikuwa anapitia pitia baadhi ya mambo yake fulani kimianjani.
두 사람
Anakumbuka maneno ya kapteni wake, meneja wa timu yao. Anakumbuka swali moja aliouliza, ninyi hamniamini mimi?
팀원들한테는 모르는 걸로 해주게.
Nayo plani, nisingelipenda mwashirikishe watu wengine kuhusu hili. Basi masaa yalipita, kapita kama siku mbili tatu hivi. Muda fulani usiku katika nyumba moja. Kulikuwa kuna baadhi ya watu wamekutana leo, mmoja ni wa familia na yeye na mke wake wamekuja kutembelewa na rafiki zake wawili.
멋있잖아.
Na marafiki zao walikuwa na safari kwenda Amerika hivi karibuni. Ni wanafunzi walisoma pamoja, lakini sasa hivi kila mtu ana kazi yake, wote nini sasa ni kama marafiki wamekutana, couples yao.
메뉴판 가격을 보더니 얼굴이 하얘져가지고.
Story mbalimbali kwa wanapiga huko wanapata msosi.
아니, 웨이터를 주문하는 줄 알고 옆에서 계속 Sorry, tell me again, please.
Ukifika kule wanamwambia ukishafika New York sasa kuna maneno unabidi ubadilishe. Watapata msosi, wanapiga story, wanacheka kweli. Wanatakiwa uongee kama watu wa kule ili kunogesha story wakati mwingine. Watu wasikuone kama wewe ni mtu kutoka Korea. Lakini wakati zile story zinanoga nje ya jengo hili, kuna mtu alikuwa anavizia muda ufike ingie katika nyumba hii, kuna kitu anataka kukifanya. Kwa hiyo mtu anaonekana na wasiwasi, afika vile nyuma kuna mtu anayemforce, kuna sauti inamwambia ingia, nenda, pita mlango wa nyuma.
시간 없어.
Unaenda mji ya muda, fanya haraka. Huu ndio wakati sahihi. Basi bwana ambaye sura yake tuione fresh akapitia mlango wa nyuma. Lakini wakati mlango wa mbele, huyu bwana pamoja na mkewe walikuwa wakiwasindikiza marafiki yao. Basi yule njemba akiwa anapita mlango wa nyuma, wakati huo sasa familia ndo wanaagana. Ujamaa familia yake anaitwa Mr. Johnson Jini na mkewe anaitwa Limi Yuni. Basi kwa nini wakawaga marafiki zao pale fresh nini? Asante, karibuni tena. Wanafikiri walioalika marafiki zao kapozi wenzao kupata chakula cha jioni. Bado ndoa ni changa kabisa, hata watoto hawajapata rafiki yangu. Basi wakawaga fresh, wakawasha gari lao hao, wakatembea. Maisha smart. Jamaa anafanya kazi kwenye kampuni moja, anamuita Johnson Jini. Mkewe naye ni mfanyakazi anaitwa Limi Yuni. Sasa wanaingia, mama kucheka.